Warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Sharifu Majini, ndugu yangu mpendwa ambaye umekuwa ukinifuatilia katika kurasa zangu za YouTube, Instagram, Sheikh Sharifu Majini pamoja na Facebook. Leo nitazungumza faida kwa watu ambao wanakwenda katika ibada ya hija, kwamba sehemu ambazo hujibiwa sana maombi yake kwa haraka. Kwanza ni makamu Ibrahimu. Makamu Ibrahimu anaposimama imamu, ile sehemu ambayo anasimama imamu katika mji mtukufu wa Maka, katika makamu Ibrahim ni sehemu mujarabu sana. Unapoomba dua, basi dua yako inajibiwa kwa haraka sana, kwa wale ambao watakaoenda hija wakipata bahati hiyo. Lakini namba pili ni Multazam. Multazam ni kati ya jiwe jeusi na mlango wa Al-Kaaba. Multazam ni kati ya jiwe jeusi na mlango wa Al-Kaaba. Atakayepata fursa hiyo kati ya mlango jeusi pale na jiwe ya Al-Kaaba, kuna mlango kati ya mlango na jiwe jeusi, sehemu hiyo atakayepata fursa ya kumuomba Mwenyezi Mungu, basi dua yake inajibiwa kwa haraka sana. Lakini sehemu ya tatu ni mahali alipojificha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa kuhama kwenda Madina kwenye pango. Sehemu hiyo mtu akipata fursa pia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibiwa kwa haraka. Lakini sehemu ya nne ni Arafa, wanaposimama mahujaji mfungo tatu, wanaposimama mahujaji mfungo tatu baada ya jua kupenduka pale Arafa, basi unapomuomba Mwenyezi Mungu katika kipindi hiko cha mfungo tatu katika maeneo ya Arafa, wanaposimama mahujaji pale, unapomuomba Mwenyezi Mungu dua yako inajibiwa kwa haraka sana. Na sehemu ya tano ni mahala alipoomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjidi Tauba. Ni mahala alipoomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjidi Tauba Madina. Ukisimama Masjidi Tauba Madina, basi unapata thawabu kubwa sana na dua yako inajibiwa kwa haraka. Sehemu ya sita ni Raudha, ndani ya msikiti wa Madina. Raudha, ukiswali rakaa mbili kisha muombe Mwenyezi Mungu shida zako, Mwenyezi Mungu atakujibu kwa haraka sana. Tumefundishwa misikiti mitatu mikubwa ambayo ukimwomba Mwenyezi Mungu na ukiswali unapata mala zaidi. Mfano, mwenye kuswali Makkatul Mukarrama, katika msikiti wa Maka akaswali, anafananishwa na mtu ambaye ameswali rakaa 100,000, ameswali rakaa 100,000. Na mwenye kuswali Madina anafananishwa kwamba mtu huyo amepata au rakaa au kupata zaidi ya mara 1000. Na mwenye kuswali msikiti wa Baitul Muqaddasi anahesabika kwamba ameswali au rakaa au amepata mara 500 zaidi. Haya ni maeneo matukufu. Ndugu yangu, wewe ambaye unakwenda Maka, ni vyema zaidi ukipata fursa katika maeneo hayo, muombe Mwenyezi Mungu, japo watu ni wengi mno. Muombe Mwenyezi Mungu kwa siri, kwa dakika chache, kwa maneno machache, ili Mwenyezi Mungu atutakabalie hija yetu, na wale wanaokwenda hija Mwenyezi Mungu awapeleke salama, awarudishe salama. Nimekutajia sehemu na sehemu sita, maeneo ambayo ukimuomba Mwenyezi Mungu anakujibu kwa haraka zaidi, na nikakutajia faida ya mwenye kuswali katika msikiti wa Maka anapata zaidi ya rakaa 100,000, na mwenye kuswali katika msikiti wa Madina anapata zaidi ya mara 1000, na mwenye kuswali katika msikiti wa Baitul Muqaddasi anapata zaidi ya 500. Basi insha Allah, ndugu yangu, kwa elimu ndogo na kwa uchache kabisa faida hii naomba msambazie hujaji mwenzio na mwingine mwenye matumaini ya kutaka kwenda Maka, ili ajue faida kwamba tunapoenda Maka kuna faida na maeneo ambayo ukiomba dua inakubaliwa zaidi. Maeneo yako mengi, lakini kwa uchache tu. Wabillahi taufiki, alhamdulillah.